Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Shedrack.
Ah, Upendo, umeshakata tiketi yako?
Ndio.
Ah, kwa hiyo tutakutana huko uwanjani leo. Sawa sawa. Umependeza. Hebu niambie, una matumaini kiasi gani ya timu yako kufanya vizuri leo nyumbani?
Nina matumaini makubwa na timu yangu kwa sababu daya yote imekamilika. Sina wasiwasi kabisa na timu yangu, na ndio maana nimekuja ili nije niwape support.
Sawa. Kuna msemo mmoja wanasemaga baadaye jezi zinakuwa nzito ikitokea mmefungwa. Wewe msemo unakubaliana nao?
Si kweli. Yaani hata kama imefungwa bado itakuwa ni timu yangu na jezi nitaivaa kama kawaida. Sitoivua wala nini.
Asante sana, umetisha sana. Una salamu zozote labda kwa watani wenu ambao wameanza kwa kudraw?
Asante. Lile kama ni gari bovu tu. Kawaida yao, yani kutoa sare wao ndo kawaida yao. Kwa hiyo sisi mwendelezo wetu uko pale pale. Mwaka huu tunachukua tena kombe mara 4 mfululizo.
Sawa, umetisha sana.
Sawa.
Naitwa Hamza Abdara, nimetoka kata Kingolwira Morogoro hii. Nimekuja kuangalia mpira wa Simba na Mtibwa.
Sawa, ni shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa Simba.
Sawa sawa. Hebu niambie mzee wangu, kwa namna ambavyo umeitazama Simba katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ihefu na leo hii dhidi ya Mtibwa Sugar, una matumaini kiasi gani ya timu yako kufanya vizuri?
Na matumaini makubwa sana ya Simba kupata ushindi kwa siku ya leo, kwa sababu ni timu ambayo ni nzuri, imejiandaa vizuri na wachezaji wazuri na wanaojiamini. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba leo itaibuka na ushindi.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa, utaratibu wa kukata tiketi kuingia uwanjani unauzungumziaje?
Kwa kweli utaratibu ni mbovu sana. Kwa hiyo nikiangalia foleni zilizopo hapa ni kubwa, ni ndefu na watu ni wengi ambao wanahitaji kupata tiketi. Sijui wangetuboreshea kidogo ili tu watu wapate tiketi kwa haraka ili waweze kuingia uwanjani.
Shukrani.
Kutoka Morogoro station
Sawa. Wewe ni shabiki wa?
wa Simba
Hebu niambie, una mpango wa kuingia uwanjani leo?
na mpango wewe.
Utaratibu wa kukata tiketi unauzungumziaje?
Nazungumzia kama hivi fresh tu. Mbona msongamano umezidi akili fresh takataka kukata tiketi na kuingia ndani.
Sawa sawa. Hebu niambie, matumaini ya timu yako kushinda unayo kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote.
Kwa nini?
Wachezaji wangu ndio kwanza nawaamini.
Mfano safu ya ushambuliaji pale mbele, ungependa waanze wachezaji gani?
Luiso, Nixon, nani Chama, Boko na wengine wote wafuatao.